Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faya humata al-islam wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatii. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah leo katika muda wetu huu kwenye khutba yetu tutazungumzia al-amalu salih wa thamaratu, matendo mema na baadhi ya faida zake. Matendo mema na baadhi ya faida zake. Ndugu yangu Muislamu, kwanza kabisa tunaposema matendo mema tunakusudia nini? Ni neno ambalo linatumika sana, ni neno ambalo tunapeana usia mara kwa mara, ni neno ambalo tunalitumia katika mambo mengi. Kila mtu ana mambo zake, fanya matendo mema, fanya matendo mema. Ndiyo nini matendo mema? Tunapozungumza matendo mema tunakusudia kullu ma yardahu Allahu min al-aqwal au al-a'mal, ni kila kile ambacho kinachomridhisha Mwenyezi Mungu, kiwe ni neno au tendo. Kila ambacho kinachomridhisha Mwenyezi Mungu, neno au tendo, maneno au matendo, basi hayo au hiyo ndiyo inaitwa matendo mema. Ndugu yangu Muislamu, kwa mnasaba huu matendo mema yanapatikana ima kupitia katika moyo au kwenye viungo vya mwanadamu, moyo wake au viungo vyake. Na matendo mema ambayo yanayoanzia kwenye moyo au yanayopatikana kwenye moyo, haya ndiyo ambayo yu'ta awwalia, huwa yanapewa sana kipaumbele, ndiyo muhimu sana. Kwa nini yawe muhimu? Kwa sababu kinachotoka moyoni mara nyingi mtu ndicho kile ambacho alikikusudia hasa kuliko kilichotoka mdomoni. Mara nyingine mtu anaweza akasema kitu mdomoni, lakini ndani ya moyo wake ana makusudio mengine kabisa. Kwa hiyo tunapozungumzia matendo mema, sehemu ya kwanza ni yale yanayoanzia moyoni, na kubwa kabisa katika yale ya moyoni at-tauhid, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile ni kuwa na hofu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Kuwa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni miongoni mwa msingi kabisa wa matendo mema. Lakini pia katika viungo, kullu ma huwa muttasilun bil jawarih, ni kila kile ambacho kilichoungana au kinachoshikamana na mwili wa mtu, kama vile iwe miguu, iwe mikono, iwe paji la uso, uwe ulimi, yawe macho, yawe masikio, chochote kile ambacho tayari kipo katika viungo vya mwanadamu, pia nacho huwa kinafanya matendo au kinafanya ibada. Matendo haya yawezekana yakawa mazuri au mabaya, ingawa sisi tunazungumzia matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kila kiungo cha mwanadamu, yani kuanzia vya ndani kwa maana moyo mpaka nje, vyote huwa vinafanya ibada zikiwa katika ibada za aina tofauti tofauti, na vyote vinavyofanya ibada zote inazofanya, basi faida huwa inarudi kwake yeye mwanadamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an Suratul Nahl aya 97 anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Man amila salihan, yeyote atakayefanya matendo mema, yeyote atakayefanya matendo mema, min dhakari au untha, awe mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mu'min, ana imani. Angalia, tulisema mwanzoni kwamba haya matendo mema kuna yale yanayoanzia katika moyo. Imani, kuamini, huwezi ukaamini mdomoni, lazima imani iwe nini? Tasdiqum bilqalb, umekubali kwenye moyo. Kwa hiyo matendo mema uliyoyafanya hali ya kuwa wewe ni mu'min. Imani tunaizungumzia hapa ni imani ya Kiislamu. Kuna watu wanafanya matendo mema na wana imani na hicho wanachokifanya, lakini imani yao si imani ya Kiislamu. Kuna watu wanafanya matendo mazuri katika jamii, ana imani yake inayomsukuma afanye hivyo, pengine ameelekezwa kabisa afanye hivyo, lakini alichokifanya kiko kinyume na imani ya Kiislamu. Hapa tunazungumzia wa huwa mu'min, hali ya kuwa ana imani ya Kiislamu. Nini faida yake? Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, ukihitaji maisha mazuri duniani, fanya matendo mema, tena hali ya kuwa una imani, uwe mwanamke ama uwe mwanaume. Lakini ukiwa tofauti, hufanyi matendo mema, hutokuwa na maisha mazuri. Hata kama ukionekana mbele ya jamii wewe ni mtu mzuri, jalia wewe unasaidia watu, wewe unaongea vizuri na watu, lakini kazi yako wewe ni ukabaji, unakaba watu, unaua watu, utakuwa na maisha mazuri? Lazima utakuwa na maisha ambayo yamejawa na humumu, yamejawa na majonzi, yamejawa na mambo mbalimbali mazito, mabaya mabaya. Kwa hiyo ili uishi vizuri ni lazima uwe umefanya matendo mema, hali ya kuwa una imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa tunazungumzia imani ya Kiislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja hadithi zake anatuambia, idha arada Allahu bi'abdin khairan, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akimtakia kheri mja wake, istamala, huwa anamtumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake, akimtakia kheri mja wake, huwa anamtumia. Ingawaje pengine mara nyingine katika maisha yetu sisi ya kawaida, mara nyingine mtu anaweza akamtumia mtu si kwa sababu anampenda, bali anamtumia mtu kwa sababu yeye afanikiwe kwenye jambo lake. Anamtumia mtu si kwa sababu anampenda, Bali anamtumia mtu ili afanikiwe. Hivi jalia wewe unakwenda sehemu unatoa rushwa ili ufanikiwe, hivi yule uliyemtumia yule kumpa rushwa, hivi unampenda kweli? Au umetoa ili ufanikiwe? Umetoa ili ufanikiwe tu la kwako, sio kwamba unampenda. Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akimpenda basi huwa tena kumpenda kwenyewe akiwa anamtakia kheri, basi huwa anamtumia. Maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza Mtume, kaifa yastaamiluhu ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu anamtumiaje mtu? Anamtumiaje? Mtume akawaambia, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, anamuwafikisha huyo mtu kufanya matendo mema kabla ya kifo chake. Ndugu yangu Muislamu, hili ni jambo ambalo mimi na wewe ni wajibu wetu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufanya matendo mema kabla ya vifo vyetu, kwa sababu huo utakuwa ndio mwisho uliokuwa mzuri. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kujua maana ya al-amalu salih, tuangalie baadhi ya faida zake. Faida za matendo mema akiyafanya mtu, huwa ziko faida anazipata hapa hapa duniani na zipo faida anazipata baada ya kuondoka hapa duniani. Tuangalie chache, takribani tatu au nne za hapa duniani, lakini pia vile vile tatu au nne baada ya kuondoka hapa duniani. Faida ya kwanza ambayo anaipata hapa hapa duniani, sababu ni yeye kuwa amefanya matendo mema. Lakini kumbuka msingi wetu, anafanya matendo mema wa huwa mu'min, hali ya kuwa ana imani. Sababu ya kwanza au faida ya kwanza, yurithul wudda fi qulubil mu'minin, huwa inaingiza mapenzi kwenye nyoyo za waumini au kwenye nyoyo za watu. Mara nyingi yeyote anayefanya matendo mema huwa anapendwa. Yeyote yule anayefanya matendo mema huwa anapendwa. Na ukiona mtu hampendi anayefanya matendo mema, basi bila shaka yeye ana matendo mabaya. Kwa hiyo anatamani, anamuonea wivu, anamuonea ubaya mwenzake, kwa nini afanikiwe? Kwa hiyo ile husda yake ndiyo anaamua kumchukia, kwa nini anafanya mabaya, kwa nini anafanya mema. Lakini kawaida ya maumbile ilivyo, yoyote anayefanya mazuri huwa anapendwa. Mapenzi haya ya kupendwa anayefanya matendo mema, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeingiza. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Surat Maryam aya 96 anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini. Kule kule tumesema ataishi kule, tumesema mwanzoni lazima kuwe na nini? Na imani. Na hapa Allah anasisitiza tena, innal ladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema. Ndio tunayozungumza hapa, wakafanya mema. Faida yake nini? Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia kuwa na mapenzi, watapendwa. Mapenzi haya anayefanya mema huwa yanaanza kwa Allah. Allah anazungumza kwamba mtu akifanya mema Mungu huwa anampenda, na anatangaza kwa malaika wake, mimi fulani nampenda na nyinyi mpendeni. Malaika nao wanaambiwa wanampenda, na watangazieni watu wa dunia nao wampende. Kwa hiyo ukiwa unafanya matendo mema wewe utapendwa. Ukiona unachukiwa, basi yule anayekuchukia maana yake ana hasad. Kwa nini wewe ufanye mema? Ndio anaamua kuona ule ubaya. Kwa nini wewe ufanye mema? Ndio yeye anachukia. Lakini kawaida ilivyo, anayefanya mema huwa anapendwa. Na haya tunayajua yote namna yalivyo. Sidhani kama kuna mtu anamchukia mume wake kwa sababu anampenda. Sidhani kama kuna mtu anamchukia mke wake kwa sababu anampenda. Sidhani kuna mtu anamchukia mtoto wake au mzazi wake kwa sababu anampenda. Akiwa anampenda na anamfanyia mazuri, lazima ampende na hawezi kumchukia. Kwa nini? Kwa sababu anafanya mazuri.
Akifanya mazuri huwezi kumchukia, lazima utampenda. Hii ni jambo la kwanza au faida ya kwanza ambayo mtu anaipata hapa hapa duniani ni kupendwa na viumbe au kupendwa na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili, sababun fi hifdhi al-ahli wal mali wal walad. Kufanya matendo mema ni sababu ya mtu kuilinda familia yake, watoto wake na mali zake. Matendo mema ukiyafanya ni sababu inayopelekea familia yako Allah ailinde, watoto wako Allah awalinde. Hebu fikiria siku moja, iwe wewe au mimi, wewe umuulize mwenzako au mimi ndio niulizwe au wewe ndio uulizwe. Uulizwe hivi, madha tarakta li auladika ba'da mautika, umewaachia nini watoto wako baada ya wewe kufa? Umeiachia nini familia yako baada ya wewe kufa? Hebu kila mtu ajiulize, umeiachia nini familia yako? Umewaachia nini watoto wako baada ya wewe kufa? Jawabu kila mtu analo. Jawabu kila mtu analo. Lakini jawabu la haraka haraka kila mmoja atakachokijibu, sayadhkuru ma janahu min almali wa ghairiha, atataja vile alivyovikusanya, vile alivyonavyo miongoni mwa mali na vinginevyo. Mimi nikifa bwana, hata hivi leo nikifa, kwa ukweli kabisa, yani kwa umasikini niliokuwa nao, mimi nitakuwa tu nimewachia nguo zangu, tena nguo zenyewe hata wao hawawezi kuzivaa. Anazizungumzia nguo, ndicho alichokichuma. Mwingine anasema nimewaachia nyumba, nimewaachia gari, nimewaachia viwanja, kiwanda, sijui kampuni, sijui nini. Ndio haraka haraka mtu anachokisema hichi, hasemi kwamba amewaachia matendo mema. Yepi aliyowaachia matendo mema? Tunajisahau. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumza kupitia Khidr, akiwa anamwambia Musa au anamuelekeza Musa alayhi salam, na hapa ilikuwa ni kisa cha Musa na Khidr kwenye ile safari yao. Walipokwenda kuna baadhi ya eneo walifika wakaukuta ukuta unakaribia kuanguka. Khidri akaujenga ule ukuta, lakini kabla ya ule ukuta, hapo nyuma yake alikutana na watu akawaomba msaada, watu wale wakamnyima. Musa anamwambia kama ungetaka ungechukua tu nini? Ungechukua ujira tu, kwa nini ujenge bure bure? Lakini nini tunataka kukisema? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa sasa, wakati Khidr anamtafsiria Musa kwa nini aliujenga ule ukuta bila ya kuchukua chochote, hali ya kuwa watu wake hawakumfanyia vizuri kabla ya ule ukuta, anawaambia wakana abuhuma saliha, walikuwa baba wa vijana hao wawili saliha, alikuwa ni mtu mwema, alifanya mema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Allah akataka vijana hao wafikie utu uzima, wayastakhrija kanzahuma, na wachukue ile hakiba iliyowekwa na wazazi wao pale chini ya ule ukuta. Kama ningeuacha maana yake ungeanguka na hazina yao ingeondoka, lakini mzazi wao aliwafichia pale. Allah ametaka wafike watu wazima na waende wakaichukue pale. Angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalindia watoto mali yao iliyowekwa na baba yao, si kwa sababu ya wema wao waliofanya wale watoto. Wema unaotajwa hapa ni wema uliofanywa na baba yao. Ndugu yangu Muislamu, fanya matendo mema ili uhifadhi, uilinde familia yako. Uilinde familia yako ukiwa hapa bado mzima, uilinde familia yako baada ya wewe kuondoka. Na sio tu familia, bali hata wewe mwenyewe pia utafaidika kwa hayo matendo mema ambayo utakayokuwa umeyafanya. Kwa hii ni sababu au ni jambo la pili, faida ya pili. Matendo mema yanapelekea mtu kuweza kupata ulinzi kutoka kwa Allah wa kuilinda mali yake, wa kuilinda familia yake. Faida ya tatu ambayo mtu anaipata hapa hapa duniani, sababu litafriji alqurubi wal humum, ni sababu ya kuondoa matatizo na majonzi na makero na maudhi aina mbalimbali. Sababu ya kuondoa hayo ni kufanya matendo mema. Leo tumejaa majonzi, kila mtu ana mawazo ya ajabu ajabu yaliyopitiliza.
Leo matatizo yametujaa. Kwa nini tunayaondoaje haya? Kila mmoja anafikiria tu namna yake ya kuyaondoa, hafikirii kufanya matendo mema ili haya yaondoke. Lakini kumbe matendo mema ni sababu ya kuondoa matatizo katika maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hili ameliweka wazi ndani ya Qur'an. Kuna aya chungu mzima, aya nyingi tu zimekuja zinazungumzia hili. Mfano katika Suratul Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumzia yale ambayo yaliyompata Ibrahim, Musa, Lut na mitume wengine, matatizo makubwa ambayo yalikuwa yamewapata, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaondolea matatizo hayo. Ilikuwa sababu nini kuwaondolea? Allah anasema katika Suratul Anbiya aya 90, anasemaje? Innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika hao tuliowataja kama Ibrahim, Lut na wengineo, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanakimbilia mazuri, walikuwa wanayakimbilia na kuyapenda kuyafanya matendo mema. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wanatuomba sisi wakiwa na shauku na wakiwa na hofu, wakiwa wanataraji kwetu sisi, na wakiwa mara nyingine wanahofia yasije yakawakuta madhara, iwe duniani ama akhera. Wakanu yad'unana raghaban wa rahaba, walikuwa wanatuomba sisi wakiwa na shauku, wakiwa na mapenzi, na mara nyingine wakiwa na hofu ya jambo fulani. Wakanu lana khashi'in, na kwetu sisi walikuwa wao ni wanyenyekevu. Angalia nini kiliwatoa? Ni kwa sababu kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanakimbilia, wanafanya haraka kuyaendea matendo yaliyokuwa mema. Ndugu yangu Muislamu, matendo mema ni sababu ya kuondolewa matatizo. Leo matatizo tunayo mengi, lakini matendo mema ndiyo tuliyoyaacha nyuma. Leo watu wanaweza wakatangaziwa vikao mbalimbali vya kheri, vikao ambavyo ndani yake vinahitaji pengine mawazo yao, vikao ambavyo pengine ndani yake vinahitaji mali zao, vinahitaji nguvu zao, lakini watu wanakuwa nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kule kuna kheri, lakini wakitangaziwa kwenye vikao ambavyo sio vya kheri wanakimbilia. Tena vikao ambavyo pengine vinaanza kudhuru akili zao, vinadhuru nguvu zao, vinadhuru mali zao, lakini wanakimbilia mpaka viwanja vinakuwa vidogo, mpaka kumbi zinakuwa ndogo, lakini kwenye kheri watu wamekuwa wazito. Ndugu zangu Waislamu, tuyakimbilie yaliyokuwa ya kheri, tuyakimbilie matendo mazuri, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo ambayo tuliyokuwa nayo. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum thania wa nafsi bitaqwallah, ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeziona faida tatu ambazo mtu anazipata hapa hapa duniani. Sababu iliyopelekea kupata hizo ni kwa sababu amefanya matendo mema. Faida nyingine tatu ambazo mtu atazipata akhera anapoondoka hapa duniani, sio akiwa duniani bado mzima anaishi, la, amekuwa ameshaondoka duniani au ndio anaondoka duniani, anakwenda kwenye maisha mengine. Faida ya kwanza ni husnul khatima. Matendo mema yanamfanya mtu awe na mwisho mzuri. Matendo mema mtu yanamsababishia awe na mwisho mzuri. Na katika vitu muhimu sana mtu kukithirisha kuviomba ni husnul khatima, mwisho mwema, mwisho mzuri. Hebu fikiria wewe mathalan, kifo chako kimekukuta huko msikitini, tena msikitini kwenyewe umeingia kwa ajili ya sala, umeingia kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malakul maut akakutoa roho yako ukiwa msikitini unafanya ibada. Huone mwisho ulivyokuwa namna mzuri, watu wanavyokuzungumza, amefia msikitini, alikuwa amekwenda msikitini kuswali Ijumaa, alikuwa yuko mazingira ya msikitini anafanya usafi, alikuwa yuko msikitini anafanya moja mbili tatu, lakini katika yale mazuri, husnul khatima.
Moja ya faida ambazo mtu atazipata kwa matendo mema kwa kuondoka duniani ni mwisho uliokuwa mwema. Jambo lingine, albisharatu inda almaut, atapewa habari njema wakati pale anatolewa roho yake. Atapewa habari njema wakati anatolewa roho yake. Malaika watakuwa wanamwambia kwamba bwana, usiwe na hofu, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, usiwe na hofu, msihuzunike, wape habari njema, watapata pepo. Kwa hiyo haya yote anaambiwa yule ambaye alifanya matendo mema, anapata bishara njema, habari njema anaambiwa wakati anaondoka tu hapa duniani, malaika wa malakul maut anatoa roho yake. Hii ni faida. Lakini pia faida nyingine, al-amanu min adhabil qabr, mtu kupata amani na adhabu ya kaburini. Mtu atakuwa salama pale kaburini. Kaburini kuna mambo magumu sana sana kuliko vile ambavyo unavyofikiria, lakini ukiwa umedumu kufanya matendo mema, yale matendo mema yatakuwa ni sababu ya wewe kupata amani pale kaburini badala ya kupata adhabu mbele ya Allah au pale ukiwa pale kaburini. Ndugu zangu Waislamu, birru abnaakum bisalahikum, wafanyeni wema watoto wenu kwa matendo yenu mema, sio kwa maneno, kwa matendo mema. Tuwafanye wema watoto wetu kwa matendo mema. Pia tukithirishe sana kufanya matendo mema, kwa sababu hayo matendo mema ni hakiba ambayo itakayotusaidia sisi na vizazi vyetu, sisi na watoto wetu pale tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu warzuqna al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.